Uko vizuri?
Yeah, mimi niko poa, niko poa, I'm good.
Kitu nashangaa ni kwamba wananchi mmeshinda, lakini kama vibe lipo hivi.
Shida ipo, unajua shida ambayo ipo ni kwamba sisi wananchi mechi ilikuwa ngumu sana kwetu. Unajua tulikuwa hatulali, yani tulikuwa tunakesha tunawaza hii mechi kama itakuwaje, kwa sababu kwenye hii nchi hakuna mechi ngumu kwetu wananchi kama mechi ya Yanga na Singida. Hii ni mechi ambayo sisi,
Tofauti na vile ambavyo watu wanasema kwamba hiyo mechi hakuna mechi hapo.
ndio maana mimi nakwambia kwamba hakuna mechi ngumu kwenye hili taifa, kwenye hii ligi ya kwetu si wananchi kama mechi na Singida. Ndio maana sisi toka tumehamia uwanja wa KMC hatujawahi kushinda chini ya goli 2, chini ya goli 3. Mechi zote tumekuwa tukishinda 6, 5, 4, lakini kwa sababu ya ugumu wa mechi ya Singida tumeweza kushinda ushindi wa goli 2, tena 2-1. Kwa hiyo watu lazima wapate hiyo picha. Na sisi huu mchezo tunasema kama ingewezekana Yanga na Singida ndio iwe Tanzania dabi. Dabi yetu ya Tanzania tunatamani iwe Singida na Yanga kwa sababu ni mechi ambayo inakuwa ngumu sana. Yanga tunashinda kwa shida mno. Yaani mechi ambayo tunajiandaa mashabiki mpaka yani mashabiki wanakuwa na hofu. Mimi mwenyewe huwa naogopa sana mchezo huu. Ukipita kama hivi nimeshamaliza ligi. Yaani kama hivi nimecheza home and away na Singida, nishamaliza ligi. Kwa sababu waliobaki wote vibonde kwenye hii nchi. Waliobaki wote ni vibonde. Timu ngumu tumeshacheza nayo Singida Black Stars. Na hii timu ndio huwa tunapata matokeo kwa shida kuliko timu yoyote ile. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, mbinu za walimu wetu, uhodari wa wachezaji wetu umesaidia kupelekea sisi kushinda mchezo wa leo kwa shida, tena kwa shida ngumu. Kila mtu ameona nafikiri.
Ilikuwa ni kama watu wanatamani kuona Young Africans akiondoka na clean sheet leo hii, lakini imeshindikana. Djigui Diarra ni kama kiwango chake sasa hivi kinashuka. Umekionaje kama shabiki?
Kwetu sisi kwanza kama mashabiki hatutamani kuwa na clean sheet. Yeah, kwa sababu haitatusaidia kitu. Diarra amefanya kila kitu kwenye hili taifa. Ameweza kuchukua kipa bora zaidi ya mara moja, si ndio? Amefanya ma clean sheet mengi kuliko kipa yoyote. Kwa hiyo hata sasa hivi akifanya clean sheet, si kwetu hatushangai. Akifungwa goli hatushangai. Tunachopambania sisi, sifa ya timu kubwa ni kupambania ubingwa. Kwa hiyo sisi tunapambania ubingwa, tutapambania viatu, ufungaji bora, tutapigania top wa sisi, tunataka MVP sisi. Hata kama tukikosa kipa bora tutawachia na wengine wafurahi. Hatuwezi Yanga Afrika tukakaba kila kitu. Wenzetu watafurahia nini? Ndio wataanza kutengeneza majungu kwamba makipa wa Kitanzania wa kigeni hawafai. Kwa hiyo tumewaachia na wenyewe kombe lao, labda wanaweza wakachukua kombe la clean sheet. Lakini sisi tunataka kuchukua kombe la ligi, tuchukue kombe la FA, tuweze kuwa mabingwa ndio la. Kila mwananchi ataenjoy. Kwa hatuwezi kuforce vitu vingine ambavyo na wengine lazima watafurahi, ndio kombe lao hilo. Yeah.
Na pressure ikoje kuhusiana na ubingwa kwa msimu huu licha ya kwamba mpo kileleni?
Pressure hamna. Pressure hamna kwa sababu ukiangalia hakuna timu ambayo inaweza katusogelea kwa mafanikio, hakuna timu ambayo inaweza ikatusogelea kwa point, hakuna timu inayosogelea kwa magoli ya kufunga. Kwa hiyo sisi ni timu ambayo tuko vizuri kila idara. Kwenye ukitukuta kwenye mbio za kukimbiza ubingwa wa NBC, sisi hatuna masiara. Yanga Afrika tuna makombe 30 ya ligi. Timu zingine za makombe 22, sijui 20. Kwa hiyo sisi hatuna mpinzani kwenye hii nchi. Ndio maana tunafanya kila kitu ambacho tunaweza kukifanya, tunachokitaka. Ila mchezo mgumu ni Yanga na Singida. Hiyo ndio dabi ya Tanzania kwetu sisi wananchi. Ukienda
Yaani hata ile na Azam FC pia mnaifuta.
Azam bwana, timu ya kawaida ile. Timu ya upande mmoja. Azam anakamia mechi. Azam akutana na Ubwela wanacheza Beka na Bakari. Azam akutana na Ubwela Beka na Bakari. Si hatuwategemei. Kwa hiyo ni sifa ya timu ndogo.
Ubwela ni kina nani akili?
Ubwela anajua Azam, waulize Ibwe atakuwa anamjua. Yaani Ubwela, Azam akutana na Ubwela, Beka na Bakari.
Na nyie mkutana nao Ubwela?
Ubwela sisi wale mwembe wa uani tunatingisha embe zinadondoka. Masaa yote hatuzuiliwi na mtu, wana vipigo 4 mgongoni. Na hichi cha tarehe 8 ni cha 5. Na sisi tuko na tamani Ubwela washinde mechi zao mpaka tarehe 8. Sisi tunataka tuwakute wakiwa juu. Yaani wapishe kwenye kiti tunakaa sisi, wenyewe ndo wanatupa sisi pointi 3. Ndio tuko na tamani hivyo wananchi. Uwezo huo tunao. Kwa hiyo sisi mechi zao tuangalii, tunajua kabisa kuna mechi itakayochezwa kati ya Beka na Bakari. Sifa ya timu ndogo zinaachiana, lakini timu kubwa Singida na Yanga haziwezi kuachiana. Mchezo unapigwa kila mtu anaona. Ndio maana mimi ni shabiki lakini nina jasho kwa sababu ya mechi, ugumu wa mechi ya umu ambao nimekutana nao. Ya sio kushangilia na hofu ndani yake. Angalia striker lile refu lile Jonathan Sowah. Kuna striker kama lile Utalikuta Yanga tu Dube, Mzize. Sehemu nyingine hakuna mastriker wa hivyo. Sehemu nyingine wana mabouncer. Mabouncer, wewe mchezaji mkono mkubwa mpaka anachora kichwa la ubwela mpaka limetosha. Huyo mchezaji bouncer. Inabidi apate ulinzi.
Wanauliza na nyie wakundi wanachora nini?
Sasa mchezaji amekaa kichezaji, utachora nini?
Wao wamechora ile nini picha ya mnyama.
Picha ya mnyama, mnyama gani?
Simba. Wanasema na nyie
Sasa huyo mchezaji paka mnyama anatosha hapa, huyo bouncer. Hawezi kuwa mchezaji, ndio maana anakosa goli ndani ya sita. Kila saa anakosa magoli ndani ya sita. Hatuwezi kuwa na wachezaji wa aina hiyo. Sisi tuna wachezaji ambao Dube ukimchola hapa, hata ukichola shilingi 500 haitoshi kwenye mkono wake. Huyo ndio striker.
Bana Clement Mzize.
Mzize mwenyewe mkono wake ukichola hapa, hata ukichola 200 haitoshi.
Performance yake idadi ya goli 10 anaongoza pale. Anaongoza kwenye idadi ya
Magoli. Ya Clement Mzize ni aina striker bora kabisa ambaye sidhani kwenye nchi kama unaweza kupata striker anaweza kufunga vizuri kama Yanga. Yanga ndo tuna striker hao. Tuna Dube ana magoli 9, tuna Clement Mzize ana magoli 10. Kwa hiyo sidhani kama tuna mpinzani. Hatuna.
Mpinzani hamna.
Hatuna mpinzani, ndio maana tunasema NBC kama kombe walikuwa hawajaliandika jina, waanze taratibu. Leo waanze kuandika Yanga. Waandike Yanga, hatutawaangusha. Si lazima tutachukua ubingwa huu. Yes. Asante sana. Tumemaliza?